Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amefunguka kuwa Yanga kuendelea kung'ang'ania swala la BM3, yani Bernard Morrison, kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS ni sawa na kupoteza muda, kwani hakuna chochote ambacho watapata kwenye kesi hiyo. Rage alikwenda mbali na kusema kuwa hakuna sheria yoyote inayosema mshtaki na mshtakiwa wote wanatakiwa kulipa fedha ili kesi yao iweze kusikilizwa na CAS, kama ambavyo taarifa ya Yanga ilivyosema wao na Morrison wanatakiwa kuchangia fedha za Kifaransa, yani franc 24,000 ama 24,000, kwa maana ya kila mmoja kuchangia franc 12,000, zaidi ya milioni 5 za Kitanzania. Akizungumza Aden Rage anasema alisisitiza kuwa kama kweli wametumiwa hiyo barua na CAS ya kulipia hizo fedha, waambie wakuonyeshe hizo karatasi. Hakuna kitu kama hicho kwamba mshtakiwa na mshtaki wanatakiwa kulipia ada ya kesi yao ili kusikilizwa. Wanachofanya Yanga ni kupoteza muda tu na hawajapata chochote. Ni kuambie kuwa kesi zote za CAS zitasikilizwa Januari 12. Chukua maneno yangu, kesi zote zilizopo CAS zitasikilizwa na hakutakuwa na kesi ya Morrison na Yanga, amesema Rage. Klabu ya Yanga kupitia kwa makamu mwenyekiti wake Fredrick Mwakalebela amesema kuwa wametumiwa barua na CAS wakitaarifiwa kuwa jaji ni wa kusikiliza shauri hilo la kimkataba la Morrison amepatikana na watatakiwa kulipia kiasi hicho cha fedha kabla ya Januari 12 mwakani ili kesi hiyo iweze kusikilizwa. Yanga walikataa rufaa na shauri lao la kupeleka CAS mara baada ya shirikisho la soka nchini Tanzania kubaini upungufu kadhaa kwenye mkataba wa Morrison ambako alipewa na Yanga, na hadi wakati kesi yake ikiendelea tayari alikuwa amesaini mkataba katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sakata linalofukuta sasa ni kuhusiana na malipo ya kesi hiyo. Mchambuzi Privaldinho anachambua kuhusiana na kesi hii ya BM3.
Morrison, hilo la Senzo, yeah. Hakuna shida.
Bila shaka tuliona ule utata wa usajili wa Bernard Morrison, lakini mpaka hivi sasa kesi inanguruma na taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji amesimamishwa kwanza ili mpaka ile kesi yake iwe sawa. Hii taarifa uliipata?
Nimeipata. Kusimamishwa sina uhakika kwa sababu mpaka sasa Morrison ni innocent. TFF walimsafisha, hakuwa na kosa lolote kwa mujibu wa taarifa za TFF, ndio maana akamruhusu kwenda klabu ya Simba. Hilo la kwanza. Kufungiwa ni mpaka pale ambako itathibitika tofauti na ambavyo TFF ameamua, kwa sababu TFF ni mamlaka inayotoa maamuzi. Lakini kinachosababisha ile sakata la kwenda mbele muda mrefu ni uamuzi ambao ulifanywa na TFF, uamuzi ambao kwangu mimi sikuita hukumu, kwa sababu kosa lililokuwepo pale mwanzo ni je, mkataba upo ama haupo? La kwanza. Kuhusu dosari ni ishu nyingine ambazo kama kulikuwa kuna dosari kati ya Morrison na Yanga, TFF walipaswa kuwarudisha nyuma, nendeni mkamalize hizo dosari. Lakini TFF wao waliconclude kwamba kulikuwa kuna dosari. Kwa hiyo unaposema kuna dosari unaleta mkanganyiko kwenye jamii. Kumbe kuna dosari manake mkataba upo, lakini mchezaji ana claim mkataba hakusaini. Kwa hiyo hilo ndo lilisababisha mambo yanazidi kwenda mbele muda mrefu. Na ukiona mahali Yanga wako tayari kutoa takriban milioni 40, milioni 50 kwa ajili ya kwenda na ile sakata, manake wanaamini kwamba kuna haki upande wao, kwa sababu sio ni kama wanaweza wakatoa pesa nyingi namna hiyo alafu hawajiamini na wanachokifanya. Hilo ni jambo ambalo limekuwa likiumiza vichwa vya wengi. By the way, kwa upande wa Simba wao naona wako pembeni, they don't care kuhusu hii situation kwa sababu kwao wao, mimi niliona katika engo mbili kwa upande wa Simba. Engo ya kwanza, Simba walitaka kuidhoofisha Yanga. Jambo la kwanza, kwa sababu unaposhindana na mpinzani wako lazima uhakikishe mpinzani wako anakwenda chini. Wao walimchukua Morrison kwa sababu waliamini yule ndiye silaha hatari kwa upande wa Yanga. Lakini pia waliamini ubora ambao walikuwa nao Bernard Morrison utawasaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Imagine kuna Morrison, kuna Miquissone, kuna Chamas, kuna Bocco, kuna Kagere. Probably tutakuwa na kikosi kizuri. Kwa hiyo wao waliplan katika maeneo mawili. Eneo la kwanza kuwadhoofisha Yanga, eneo la pili kutengeneza ama kuboresha kikosi chao. Ingawa mpaka sasa sioni kama kuna jambo ambalo wamefanikiwa moja kwa moja, kwa sababu Yanga still wanaendelea kuhold kuhakikisha kwamba ndio wametudhoofisha, lakini tunahakikisha na wewe hutonufaika na yule mchezaji. Kwa hiyo inawezekana mwisho wa siku hawa wote wakamkosa endapo itatokea hukumu ambayo itakwenda kinyume na hukumu ambayo imetolewa na TFF.
Mfano sasa imetoka hukumu na mchezaji mwenyewe kuone akashindwa na Yanga, nini ambacho kinawakuta Simba?
Akashindwa, kwa maana Yanga wakafanikiwa kwamba
Fanikiwa kwenye hiyo huko kasi.
Simba watakuwa hawajapoteza sana, labda atakuwa amepoteza in case of money, lakini pia Simoni Morrison akirudi tena Yanga, hata ikitokea labda kitakachotokea ni Morrison aidha kufungiwa ama kutoa pesa, na sijajua wao TFF, I mean FIFA watahukumu vipi kwa upande wa Simba, kwa sababu utakumbua kwamba Simba waliweka picha za mchezaji wa timu nyingine akiwa amevaa jezi ya timu yao katika ukurasa wao rasmi. Sijajua FIFA watalitafsiri vipi ile, kwa sababu wakati Morrison anatambulishwa kwenye peji za club, TFF bado alikuwa hajafanya maamuzi. Kwa maana yake ikija kutokea FIFA wame overrule maamuzi ya TFF, maana yake Simba pia watakuwa na liability ya ni kwa nini mlimtambulisha mchezaji katika kurasa zenu, mchezaji ambaye mlikuwa hamjahakikishiwa kwa nini. Yaani ni sawa na wewe leo hii mtoto wa watu mtambulishe ni mkeo wakati familia yao imjui. Haifahamu kwamba umemuoa, umeshalipa mahari, hujalipa mahari, wewe hujui. Kwa hiyo unakuwa ni kama una ndoa fulani hivi batili. Kwa hiyo kimsingi tutasubiri tuone wao FIFA wataamua nini, as long as ni masuala ya kisheria. By the way, mimi ni mwanasheria, swala ambalo liko kwenye mamlaka husika huwa linakuwa liko nje ya mamlaka yangu. Kwa hiyo tusubiri. Tunachokiangalia ni huku kulikotokea. Shida ziko nyingi sana. Kuanzia kipindi Morrison anapokea pesa kutoka klabu ambayo alisema ni Simba, kwa sababu katika sheria kuna kitu kinaitwa circumstantial evidence, ushahidi wa kimazingira. Kwa mfano mimi nakutishia wewe nitakuchoma kisu, halafu kesho asubuhi ukakuta umechoma kisu, maana yake tutarudi kwenye chanzo ambako mwanzoni ulipata hilo tishio. Ukirudi kwenye situation ni kwamba Morrison alidai kwamba klabu ya Simba kuna mtu alimpelekea pesa.
Alikuwa akimshawishi.
Baada ya mwezi mmoja akaenda kweli kwenye ile klabu. Tunachojiuliza, je, Simba walikuwa na status ya mkataba wa Morrison? Waliupata wapi? Walipeleka barua TFF? Walikwenda kwa klabu ya Yanga kwenda kuulizia? Hawakwenda. Yanga hawakuwahi kuconfirm kwamba Simba alikwenda kuomba. Na by the way, TFF sijui kama waliwahi kupelekewa barua na Simba kwamba tunaomba status ya mkataba Bernard Morrison ili tuweze kuendelea sasa na mazungumzo baina yetu sisi na Morrison. Ni kweli kwamba mchezaji mwenye chini ya miezi 6 lazima unaweza kumfuata, lakini kiuweledi lazima angalau upate uhakika kwa klabu yake, lakini uhakika kwa chama ambacho kinaendesha mpira inayohusika, kwa sababu katika mataifa yetu haya ya Afrika kumpa pesa mchezaji wa timu nyingine kwa sababu tu yupo chini ya miezi 6 ni hatari. Hatujafika hizo level kwamba mchezaji wa Man City anaweza akapokea pesa ya Barcelona na bado akaendelea kuwa mwaminifu kwenye klabu ya Man City. Kwa Tanzania hapa kidogo ni ngumu kwamba mimi namfuata mchezaji wa Simba nampa pesa ili nimsajili, maanake uwezo wa kumpa pesa kwenye mechi ya Kagera achomeshe upo. Kwa hiyo inakuwa ni shida kidogo kwenye mpira wetu wa Kitanzania.
Lakini pia nje ya hizo kesi zote, yeye mchezaji kama mchezaji mwenyewe umemwonaje Bernard Morrison?
Morrison niliwahi kusema hapa, mambo ambayo ameyafanya hapa Tanzania yalinithibitishia ni kwa nini licha ya ubora wa uwezo wake alionao alishindwa kumaintain soka la South Africa. South Africa kidogo wenzetu wako straightforward. Umekosea na umekosea, nyeupe ni nyeupe, nyeusi ni nyeusi. Yaani tofauti na hapa kwetu. Mchezaji anafanya mauzauza bado ananyenyekewa. Unakumbuka kiwa Yanga kipindi kile, mara sio hajasafiri, mara kafanya hivi, lakini bado katika mchezo uliofuata alichezeshwa. Utaona juzi Simba kaposti video za ajabu ajabu, lakini Simba amekaa kimya, anatetea kwamba kaposti kwenye mikurasa ya kijamii. Jiulize juzi Edinson Cavani kaposti katika ukurasa wake wa Instagram comment ambayo inaashiria ubaguzi, lakini tayari alipewa adhabu na FA. Lakini kwetu sisi mchezaji akifanya mauzauza ananyamaziwa, anapotezewa. Kwa hiyo kwa haya ambayo amefanya Morrison Tanzania yanathibitisha ni kwa nini alishindwa kudumu South Africa. Licha ya kwamba ni mchezaji mwenye ubora, kwa sababu binafsi yangu kwa ubora ambao alionao Morrison alideserve kucheza timu ya taifa ya Ghana. Kwa ubora aliokuwa nao, quality aliyokuwa nao mguuni, ana akili ya mpira, manake angekuwa ni mchezaji ambaye yuko Afrika Kusini, yuko Ulaya, yuko wapi, ana kipaji kikubwa, lakini kwa bahati mbaya nidhamu na kipaji chake ni kisogo na ulimi.
Unasema?
Nidhamu na kipaji chake ni kisogo na ulimi, hawezi kukilamba.
Ukiwa unamaanisha?
Naam.
Na Yanga je, hawana pengo kwa Bernard Morrison?
Lipo, ni mchezaji quality player, mchezaji mzuri. Walimpoteza mchezaji ambaye alikuwa na uwezo. Ndio maana walimng'ang'ania Felician. Wewe unamng'ang'aniaje mwanamke ambaye hakutaki na bado unamng'ang'ania? Maana yake ni mzuri na unamhitaji. So I think kilichotokea kwamba kwao alikuwa mchezaji mzuri. By the way, sasa hivi ametulia.
Sio kwamba kwa kuwa alienda kwa wapinzani wao Simba ndio maana Yanga wakawa wanamng'ang'ania.
Yeah.
Kama angeenda sehemu nyingine wasingehusika naye.
Obvious. Ni jambo la kwanza pia hilo kwamba amekwenda kwa maadui zao, lakini pia ni mchezaji mzuri. Yaani kwa mtu ambaye ataamini kwamba Morrison sio mchezaji mzuri ni muongo. Ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Sema ndio hivyo kama nilivyokuambia.